Bwana, bado niko katika viwanja hivi vya Mpechi Sekondari kuhakikisha kwamba nakurejeshea tu yale yote ambayo yanakwenda kutendeka katika upande huu. Ni uhamasishaji wa serikali za mitaa uchaguzi 2024. Niko na Chungwa mwanangu kutoka Uplands FM. Bwana, nakweje?
Mimi niko vizuri Kama kawaida.
Kama kawaida. Hebu niambie kwa ufupi sana, wewe umeonaje bonanza hili kwa siku ya leo?
Shortly mimi nimeliona vizuri kwa sababu ya kwanza ni mwitikio wa wananchi wa mkoa wa Njombe, lakini cha pili ni namna ambavyo timu zimejitokeza. By the way, unajua kuwakusanya watu pamoja kwa jambo kubwa la serikali mara nyingi sana huwa ni ngumu, lakini nimeona halmashauri wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa na ujumbe kwenye kuelekea kwenye uchaguzi haswa tumefanikiwa. Kwa hiyo mimi niwapongeze tu, lakini pia ni wapongeze wana Njombe kwa kujitokeza. Hicho ndicho ambacho nimekiona, na cha pili ambacho nimekibaini kwenye hili bonanza limekuwa na fursa mbalimbali. Kama hivi tunakutana na nyinyi watu wa media ambao pengine sisi tuna media lakini tunaona kama tuko wenyewe. Tunavyokutana na watu wengi hivi manake kuna kitu tunaongeza. Leo hii ni fursa ya serikali ambayo imetukutanisha. Huwezi jua kesho tutakuwa wapi. Kwa hiyo kwangu mimi hivyo ndivyo ambavyo nimeviona.
Kwa mara ya kwanza media, kitu ambacho nikipenda mimi binafsi, media mbili za radio, yani Kings FM na Uplands FM kukaa meza moja na kufanya jambo kubwa kama hili. Ili kuweje ugumu katika kufanikisha hili wewe kama mdau mmoja wapo kutoka Uplands FM?
Kwanza hakukuwa na ugumu wowote kwa sababu mimi ni kiongozi na ni manager, program director wa Uplands. Hakukuwa na ugumu kwa sababu halikuwa jambo letu. Ingekuwa ni jambo letu au jambo la Kings, ni ngumu kushirikiana kushare kwa sababu tuna ushindani wa kibiashara. Lakini ni jambo la kiserikali. Wao wametuamini, na kwa sababu Uplands inafanya haya matamasha, Kings wanafanya haya matamasha. Kwa hiyo serikali ikaona kwamba ikitumia hizi media mbili inakuwa rahisi sana. Tulichofanikiwa ilikuwa ni kukutana mara kwa mara. Kiukweli tumekutana kikao cha kwanza, tumekutana halmashauri, tukaja tukakutana pale pale Kings FM na Uplands tukuwepo, tukagawana majukumu. Jana pia kabla hatujafika hapa tulikuwa tuna kikao cha pamoja tukaenjoy. Kwa hiyo chochote ambacho mwananchi amekiona kimefanyika hapa, na kama alikuwa anahisi labda Kings FM na Uplands kuna uadui, tuwaondoe hofu. Inawezekana vita ikawa ndani kwa mabosi wetu kwa sababu ni biashara moja. Unafahamu kwamba ukiwa na mgahawa na mwingine akawa na mgahawa mnagombaniana wateja. Lakini kwenye issue kama hii tumeshambulia. That's why ulikuta mfano mtu anatangaza mechi yuko Uplands wa Kings, watu wana host pale kwenye michezo mbalimbali, yupo Uplands na Kings. That is, tumefanya vizuri. Na kwenye maisha yangu by the way, ndo siku ya kwanza kuwa na media mbili ambazo tumefanya kitu kimoja, na hasa kwa mkoa wa Njombe sijawahi shuhudia hiki kitu, Kabisa.
Na ndio maana mpaka nikakuuliza hiyo. Bwana, hongereni sana.
Mimi nawashukuru sana.
Lakini pia niwatakie ushirikiano mwema, mshirikiane kwenye mambo yote.
Hata nyinyi pia nawatakia heri kwa sababu inawezekana hii kitu watu wakaichukulia poa. Zaidi muendelee kupushi huu mchongo wa serikali za mitaa, kwa sababu Uplands tuna bonanza ambalo lina push pia, that's why tulipata hii fursa. Kwa hiyo hata nyinyi kwenye hizi online ambazo mko nazo, mkipata nafasi ya kuisemea vizuri serikali, kuicholea ramani kuelekea kwenye uchaguzi, inakuwa inapendeza. Na ujue kwamba hot cake kwa sasa hivi vyombo vyote nchini tunaenda na uchaguzi wa serikali za mitaa.
Bwana, mimi nikushukuru sana, lakini endelea na shughuli zako njema pia.
Shukrani sana.
Bwana, tulikuwa naye Chungwa kutoka Uplands FM ambaye alikuwa anatupa habari za hapa na pale kuhakikisha kwamba tulikuwa tuko naye hapa katika Vinje Pichichi. Mpaka siku nyingine uko nami niite mzee wa tatu. Nyuma ya kamera niko naye Keva Mnyama. Endelea kuitazama Asili Yetu TV ndani ya Njombe, Tanzania. Asante sana.